Nimetumia kitabu cha Napoleon Hill kinaitwa Think and Grow Rich kuchambua mambo 12 ambayo yeye ameelezea kwamba haya ndiyo mafanikio ya mwanadamu au huu ndio utajiri wa mwanadamu popote atakapokuwa, popote pale, awe Afrika awe Ulaya. Sawa sawa. Maana usije kusema bana sisi weusi bwana. Haihusiani. Sawa, haihusiani. Kwa hiyo nimechambua mambo 6 ya mwanzo katika video ya mwanzo. Kama hujaona video hiyo, please click hapa hivi. Halafu sasa twende moja kwa moja tuanze na video hii ya pili ambayo nitaanzia jambo la 7 mpaka la 12, ambalo la 12 linasadikiwa kuwa ndo lile ambalo wengi wanalidhania ni namba 1, lakini yule mchizi kalikala mwisho kabisa. Let's do this. Yeah, we're back. Success Path Network, H1 Teach 1. So twende moja kwa moja. Jambo la 7 au utajiri wa 7 au mafanikio ya 7 kwa mwanadamu ni willingness to share one's blessings with others. Kwamba utayari au wepesi wa kushiriki au kuwashirikisha wengine katika baraka zako au katika neema zako ambazo Mwenyezi Mungu amekujalia. Sasa kwenye baraka au neema inaweza kuwa chochote kile. Tunaposema your blessings, you are blessed with so many things, chochote kile ambacho Mungu amekujalia wewe, sawa? Ukiwa unajiona wewe ni mwepesi wa kushare na watu wengine, ina maana wewe umefanikiwa. Huo ni utajiri, kwa sababu jambo hilo linawashinda watu wengi sana. Na usije ukajichanganya kama ukafikiria ukachanganya story mbili kuhusu kutoa na kuwa nacho. Waswahili walishatuambia vizuri kabisa kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Ndio maana yule anayetoa ni moyo wake umekubali na moyo wake umeridhika. Anaona kwamba anaweza akamsaidia mtu yoyote popote. Kuna mtu mwingine ni tajiri, anazo pesa, ana kila kitu na hatoi chochote, na kila siku wanamwaga chakula, wanatupa chakula. Na nje tu ya nyumba yao hapo kuna watu wanalala njaa, lakini wao daily kama kawa chakula kinaenda kwenye dustbin, kwenye shimo. You see? Kwa hiyo ni moyo wa kukubali. Unakuta yule maskini anawapa jirani zake hiki, anawapa kile, nguo anatoa. Kwa hata kama wewe unatazama sasa hivi umejaza manguo kabatini kwako, tafadhali hebu hii video hii isipite hivi hivi. Fikiria, lakini da is ninachosema ni kweli. Yes. Ona, kuna nguo zivai kabisa. Yaani kuna nguo ukija kuza hii umevaa miezi 6 iliyopita, hata mwaka hujawahi kuvaa. Igawe. Kwa sababu hatutembei na manguo tumejivalisha manguo kibao. No. Tunavaa nguo moja tu kwa wakati, si ndio? Kwa hiyo sema mwanadamu anataka aone ameaccumulate mavitu. Ndio maana kuna watu ukiingia kwenye sebule zao zimejaa, hamna hata sehemu ya kuweka mguu, unapita unarukaruka. Kwa nini? Kuna makorokoro yamejaa hata hayatumii mpaka yamepata vumbi. Tunatakiwa tubadilike. Tuwe na vitu vichache sana. Kwa mfano, living room yako, sebule yako inatakiwa kuwa na vitu unavyovitumia kila siku. Kama hutumii, toa. Toa, wagawie watu ambao hawana vitu wakaweke au wapambe kwenye sebule zao, lakini wewe acha hewa iwepo nini, na nguo pia weka chache tu unazovaa. Sawa sawa, eh? Chukua dhibiti hiyo, muhimu sana. Jambo la 8, to be engaged in the labor of love. Love. Show some love to some people. Kwamba ukiweza kujihusisha na masuala ya upendo, yani ukiona kwamba wewe ni mwepesi wa upendo, unawapenda watu wengine kwa haraka. Hapa kuna mambo mengi. Waliokukosea unawasamehe haraka. Ni mtu mwenye upendo. Watu wakiwa na shida ni mwepesi kuwasaidia. Haijalishi kwamba unacho sana au unacho kidogo, lakini unaweza ukasaidia nguvu zako, uka volunteer kufanya kitu fulani, ukaacha la kwako ukaenda kusogeza kidogo jambo la mtu kwa sababu ni muhitaji kwa wakati ule kuliko wewe unavyohitaji. Unaona, eh? Upendo kwa watu, kuwaona watu wako sawa, kuwapa watu usawa wanaostahili, kutokuwa na roho ya roho mbaya au upendeleo au uchoyo. Unaona, yote haya yanadondokea katika upendo, si ndio? Kwa hiyo huu tunasema ni utajiri. Haya ni mafanikio. Kama ulikuwa hujui, tafadhali, hey, chukua hiyo leo kwamba ukiwa na moyo wa upendo au ukiona mtu mwenye upendo, ukimwona mtu ndugu yako mwenye upendo sana, tambua huyo ni tajiri. Na kwa kutumia elementi hii peke yake anaweza kupata utajiri wa aina nyingine yoyote ile kama atautumia vizuri. Sasa tuangalie mafanikio ya 9. Ameandika an open mind towards all subjects for all people. Kwamba an open mind, kwamba kuwa na akili yenye kukubali au ule kuwa na utayari wa kukubali tofauti zote kutoka kwa watu wote. Of course tukisema towards all subjects for all people, yani kwamba mambo mbalimbali ya watu, lakini hususan kwenye yale mambo tunayopingana, tunayopishana, tofauti zetu. Kwamba ukijiona kwamba una ule utayari wa kuelewa tofauti zote za watu wote, kwa sababu hii huwa ni ngumu sana, huwezi ukapatana na watu wote, si ndio? Sawa. Lakini wewe ukiona kwamba huyu mkali sana unaelewana naye, Huyu mpole unaelewana naye, huyu wakati unaelewana naye, huyu ana tabia mbaya, lakini unamuelewa kwa sababu hiyo ndio changamoto yake, unamchukulia kwamba hiyo ndio changamoto yake. Ngoja nikupe story moja ndogo. Mtu mmoja alichukua siku moja kijiti hivi, kaona moto umewaka pale, kuna nyoka pale anaungua, akatumbukia kwenye ile shimo. Anajaribu kumtoa yule nyoka, kaenda akamtoa yule nyoka. Wakati anamtoa yule nyoka akamgonga pa, akawa amemdondosha mule mule kwenye moto. Alichofanya jamaa, akawa anaumia, lakini anatafuta kijiti kingine kirefu. Akatafuta kijiti kingine kirefu kirefu ambacho yule nyoka hawezi kumfikia, yani kumgonga huku, sawa? Akamtoa yule nyoka, akamtupa kwenye majani ambako hakuna moto. Nyoka akakimbia zake. Mtu mmoja pembeni ambaye alikuwa anaangalia ile tukio akaanza kumwambia, ndugu yangu, hivi wewe uko sawa kweli? Wewe yule nyoka kakugonga, alafu unajifanya unamuokoa. Akamwambia hivi, tabia ya nyoka haiwezi kunifanya mimi nibadili uhalisia wangu. Mimi ni mtu mwenye moyo wa kusaidia wale walio kwenye matatizo. Maana nataka niseme kusaidia watu, sasa nijiuliza nyoka mtu. Kwamba mimi ni mtu mwenye kusaidia wale walio kwenye matatizo, si ndio? Mimi nimemwona yule nyoka na matatizo, lakini nyoka kunigonga au nyoka kuniuma, huo ni uhalisia wake. Yeye ni nyoka, unatakaje? Alitoka atoke aanze kunikumbatia, aanze bwana bro, umefanya kitu kizuri. That's a snake. You know, that's the reality, that's the fact. Kwa hiyo na hii inatanuka kwa maeneo mengi sana. Kwa mfano, kwa nini wewe sio mtu wa kutukana matusi? Eti kwa sababu mjinga mmoja akatokea na kutukana matusi na wewe unaanza kutukana matusi. Hujawahi kutukana, watu wanakufahamu vizuri, ni mtu wa heshima, ila mjinga katokea hapa, muone kichwa kama indicator. Na wewe hapo hapo unaona mrudishia, na wewe hivyo hivyo. Sijui nini miguu kama kitu gani. Kwa nini? Kwa nini ujinga wa mtu mwingine ukufanya na wewe uwe mjinga? Umeona somo hili lilivyopana. Kwa hiyo tukichukua hii vizuri kwamba an open mind towards all subjects for all people, kwamba ukijiona wewe ni mwepesi wa kuzielewa tofauti za watu wote wengine, basi hayo ni mafanikio makubwa na huo ni utajiri, ndugu yangu. Na jambo la 10 anasema complete self discipline, kwamba hii yani ile nidhamu binafsi iliyo kamili kabisa, yani iliyokamilika kabisa. Nidhamu binafsi unaijua ni ile kwamba ya kufanya mambo uliyosema kwenye serikali ya kichwa chako kwamba umekubaliana nayo kwamba utayafanya na ukayafanya kama ulivyosema utayafanya, au yale mambo ambayo umekubaliana, kama ni mtu unahudumia wateja, umewaahidi wateja wako kwamba kutoa ahadi na kuzitimiza sawa sawa, ni kitu cha namna hiyo. Lakini tukisema self discipline, hii ni ile sasa nidhamu binafsi kwamba katika kufanya mambo yangu ninapoyapangilia vizuri, je, nayafanya kama ambavyo nilikuwa nimepangilia? Ukiona unapuuzia usingizi na kufanya mambo yako kwanza mpaka yaishi ndio unaenda kulala, ina maana wewe una mafanikio tayari, kwa sababu kupitia elementi hii ya self discipline ukiendesha vizuri na ukiitumia vizuri, naamini mimi unaweza kuyafikia mafanikio mengine yoyote yale polepole, kwa sababu hii ni element yenye nguvu sana. Self discipline linafaa kuwa somo moja peke yake kabisa. Sawa sawa, 11 anasema wisdom with which to understand people, kwamba wisdom tunaweza kusema ni busara au hekima, si ndio? Kwamba ile hekima ya kuweza kuwaelewa watu, understanding people, kitu kikubwa sana. Unaishi na watu wanasema hivi, wewe unajibu hivi, unaanza kusema hivi. Kuwaelewa watu nini haswa wamekusudia, wanasema nini, na kuwaelewa watu kwamba nini kinawafanya waseme wanayosema, kwa sababu wakati mwingine huenda wana hali fulani wanazopitia ndio zinawafanya waropoke kile wanachoropoka. Kwa hiyo ukielewa, watu wengine watakuwa hawakuelewi kwamba wale watu mbona wanakubwatukia maneno yao, afu wewe unatabasamu tu. Wewe ushajua tatizo linaloendelea hapa. Kwa hiyo acha tu wanitukane, sio mbaya. Najua kwa nini wananitukana. Nitapita huku, nitaenda kurekebisha hilo tatizo, alafu kesho watakuja tena watanisalimia vizuri, watanishekea, watanishukuru, watanisifia, kwa sababu kuna tatizo fulani lipo ndani yao. Ukiwa na hekima ya kuweza kuelewa watu, hauwezi kumuona mtu anajibisha matusi kwenye Instagram account yake. Watu wangapi wanakutukana tu kwa sababu tu umependeza, labda tu wapo tu wanatokea huko na siku zao mbaya, wanakuja wanakuangushia jumba bovu hapo kwenye Instagram, na wewe unafungua matusi lori zima. Haya, jambo la mwisho la 12 anaandika Napoleon Hill amesema financial security au financial freedom, uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha ni jambo la mwisho kabisa. Na kuna siri kubwa kwenye kitabu ameandika kwamba kwa watu ambao, yani ametoa kama tanbih, neno la Kiarabu lakini kwa Kiswahili kwamba ametoa kama angalizo tuseme.
Angalizo kwamba hii financial security au financial freedom huenda pia ikamsumbua mtu ambaye kama haya ya juu yakiwa hayajakaa vizuri pia. Unajua haya ya juu yote kama umeyasikiliza vizuri, kama hayajakaa vizuri ina maana wewe unakuwa umetengeneza tabia mbaya nyingi sana kwenye maisha yako, si ndio? Nimesema willingness to share one's blessings with others, kwamba ukiweza kushare baraka zako na wengine. La nane, to be engaged in the labor of love, kuwa mtu wa kuonesha upendo bila kupendelea, bila ubaguzi. La tisa nimesema an open mind towards all subjects for all people, kwamba ukijiona wewe ni mwepesi wa kuelewa tofauti zote za watu wengine, unaelewa vizuri na hakuna shaka. Na la 10, complete self discipline, ukiweza kuwa na nidhamu binafsi ya uhakika kabisa. La 11 nimesema with wisdom with which to understand people, kwamba ukiwa na hekima ya kuweza kuelewa watu wengine, kuwaelewa watu wengine, kuelewa jamii yako, basi haya yote ukiyapanga vizuri unaweza kusimama vizuri sana hata kwenye financial freedom, ambayo ndio mafanikio ya mwisho ya 12 kama yalivyoorodheshwa na Napoleon Hill katika kitabu cha Think and Grow Rich. Mtu anaweza akasema lakini kwani hicho kitabu ndio tunaweza tukuchukulia kama reference bora zaidi kwenye jambo hili la mafanikio na nini? Why not? Kwa sababu sikia, kitabu hiki alikiandika ikiwa ni baada ya interview ya watu waliofanikiwa sana, watu zaidi ya 500. Ilikuwa ni interview zaidi ya watu 500 walifanyiwa, majibu yao aliyotoa ndio yakaandika kitabu cha Think and Grow Rich. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Lipi ambalo wewe umejifunza katika haya mambo yote ya leo? Lipi ambalo utaenda kulifanya sasa hivi? Yapi ulikuwa unayafahamu? Yapi mengine ambayo unayaona kwamba haya pia bro yanaweza kaongezeka labda katika list yako? Japo mimi sikuyasema, tafadhali yalete niandikie, nitafurahi sana kujifunza kwa sababu each one teach one. Kikubwa zaidi ukiandika, tafadhali niandikie jina lako na mahali unapotokea. Karibu sana. Bye bye.